Haya, tunatoka hapo tunaenda kwenye mechi jana kubwa ya kombe la dunia, Ufaransa dhidi ya Morocco. Lakini kabla ya mechi kulikuwa kuna mambo mengi sana, kuanzia hapa Afrika.
Morocco.
Davido ambaye ni msanii kutokea pale Lagos, Nigeria, aliweka pesa ambayo ni shilingi milioni 56 Morocco ashinde, wakati Evra yeye akiweka milioni 40 ili Ufaransa ashinde. Na mwisho wa siku Davido amepigwa bonge moja la knockout baada ya kuliwa shilingi milioni 56. Je,
Drake ya kuweka safari.
Amejidrake na yeye.
hakuweka.
Mama Drake mikeka yake inachanika.
Je, Davido mikeka yake inatiki na
Ila hivi karibuni kuna mmoja ulitiki nilimwona.
Wa Drake.
Hadi
Davido mikeka yake huwa inakuwa inatiki mara nyingi.
Eh.
Jana watu wakasema labda kwa sababu ya Uafrika mwingi akaona tu aweke pesa ina kwa sababu ni tajiri, mambo yao ya kurisk sio shida.
Uafrika eh. Mm.
Je, wewe una moyo huo wa kurisk milioni 56?
Ah, kwa Davido ni hela ndogo sana.
Sehemu
Yaani nasema tu kwa moyo. Unajua shida, unajua matajiri wapo nation ambao wana pesa zaidi hata za hizo.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Lakini yani ile kurisk milioni 56 tu easy.
mi nafikiri nani, labda tusitumie hata huo mfano. Mimi binafsi siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi kama siingii kupiga pasi pale,
Una uhakika gani?
Hata uwe tajiri vipi?
siwezi.
Hata uwe tajiri vipi?
Eti kuingia
Achana na utajiri, hata kwa kiwango changu sasa hivi, hata ukiniambia niweke buku mi siweki.
Okay.
Yeah.
Yeah, yani ni moyo tu nafikiri.
Mm. Mm.
Kwamba yani hivyo.
Mi kwenye maisha yangu sijawahi kufanya betting. Sijawahi na siwezi.
Mm.
Safi. Miongoni mwa vijana wa kiume wachache sana ambao Mungu amewasaidia.
Huwa nani? Huwa nasema kabisa. Yaani hiyo
Kwa hiyo sisi wengine vipi mbona?
Leo nimekuwa upande.
anyi si ndo risk takers.
Sawa, tukiachana na hiyo pia jana kulikuwa kuna mechi hiyo ambayo pia ilikuwa ina mambo mengi sana mtandaoni, ambapo mwaka ulianza bwana huu, mchezaji ambaye jana amevaa jezi ya Morocco alikuwa ni under 21 wa Ufaransa.
Eh. Mm. Mm. Ayubu Bwadi.
Kabisa.
Mm.
So jana bwana watu wakasema huyu juzi tu alikuwa na ndio kile ambacho kwa na kizungumza.
Lakini nafikiri nchi yao ina uchangamano na Morocco. Ukitazama Issa Diop ambaye alikuwa anacheza kwenye safu ya ulinzi ametoa ubingwa under 19 akiwa na timu ya taifa ya Ufaransa, na amecheza na akina Dembele, amecheza na akina Kylian Mbappe, walikuwa timu moja ile ya umri chini ya miaka 19.
Sawa sawa.
Lakini kwenye muktadha huo huo pia Ashraf Hakimi alikuwa na nafasi ya kuchezea pia timu ya taifa ya Ufaransa kwa sababu mzazi wake mmoja amekulia Ufaransa. Lakini hata ukija kwa Brahim Diaz, yeye amezaliwa Granada, lakini mzazi mmoja kakulia Ufaransa. Kwa hiyo ukifuatilia in details, wachezaji wengi walikuwa na uwezo wa kuswitch.
Hapo hapo kabla hajafika kwenye game, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, kwa sababu ya wakazi wengi ambao ni raia wa Morocco Ufaransa, kama ambavyo unaona tu wachezaji wanashare baba na mama.
Mm.
Jana bwana amemwaga maaskari takriban 20,000 katika jiji la Paris nchini Ufaransa kabla ya game, ili kulinda, kwa sababu jamii ya kaskazini kwenye kushangilia, moja ya mashangilio yao ni kufunga barabara na kuwasha mafataki, lakini pia matairi na vitu vingine kama hivyo ambavyo
Ah, ile kuwalinda eh? Mm. Kero. Yaani kuwakera wapinzani.
yani ni kama kusherehekea kwao.
Eh.
So alitoa takriban mapolisi 20,000.
Ili mambo yasibadilike.
Hivi mnajua 20,000 ili mambo yakitokea, kwa sababu sasa hivi kule kwa wenzetu ni wakati wa utalii.
Wengi sana.
So watalii wasije wakabugudhiwa.
Shauriwa usiende na viatu vya mchuchumio
Na alikuwa amevaa.
Eh?
kule.
Afu vile.
Ulijiamini?
Sasa si ndio, yani si ndio hizo sasa utaendaje umevaa buti?
Yaani unavyoenda hakikisha una kamfuko kwenye viatu vya
Ungetia miraba vile.
Mimi nilichogundua pia blanketi ni muhimu.
mchuchumio na raba zako.
Eh.
Lolote linawezekana.
Anything can happen.
Mswaki, charger, wifi.
Ila sasa hivi wajumbe tu.
Vidonge vya presha.
Kidogo pia kwa wale
Eh.
Sasa hiyo ukisema vidonge vya pressure, sema dawa za pressure, kuna nyingine za kutafuna kama Big G.
wajumbe. Na kama
Ah.
Inawezekana Morocco hapo karibuni kutoa ubingwa wa kombe la dunia kuliko timu nyingi tu za barani Ulaya. Naona hivyo. Hii generation waliokuja nayo sasa hivi ina wachezaji wanne tu waliokuwa wanaanza kikosi cha kwanza mwaka 2022. Wachezaji wanne tu wanaoanza: Yassine Bounou, Noussair Mazraoui, fullback wa kulia Ashraf Hakimi na Azzedine Ounahi. Hao ndio peke yao waliokuwa wanaanza. Sufiana Amrabat alikuwa bench na Nayef Aguerd amekosekana kabisa. Abdessamad Ezzalzouli alikuwa anaingia tu lakini sasa hivi hayupo. Sofiane Boufal hayupo. Youssef En-Nesyri hayupo.
Yule ni Nasri hayupo.
Hakim Ziyech hayupo. Ukija Ghanem Sassi hayupo, Jawad El Yamiq hayupo, Yahya Attiat-Allah hayupo, Ashraf Dari hayupo. Kila mchezaji unayemtazama sasa hivi kwenye kundi lao ni mpya. Na ukitazama age ya wachezaji wengi waliokuwepo kwenye timu Ni watu wanaokupromise miaka 7 ijayo bado watakuwa wanacheza.
Na hapo unajua wametoa ubingwa wa dunia wa under 20.
Sijui unanifahamu. Ubingwa wa dunia under 20.
Kuna talents ziko Ufaransa, wale wachezaji wengi Kwa hiyo wale kama watakuwa na consistency, manake kwenye kombe la dunia 2030 watakuwa na miaka 23, 24.
Timu yao ya under 7. Absolute. Sasa angalia under 17 wameshika nafasi ya tatu kwenye michuano ya dunia.
Wana nafasi ya
Sijui unanifahamu.
na walipigwa fainali na
Walipoteza nani? Walipoteza nusu finali. Wakaenda kushinda mshindi wa tatu.
kwenye under 17 kuna mechi wamefungwa na South Africa.
Yes.
AFCON nini AFCON under 20, yeah.
Under 20. Yes. Alafu kija ukatazama kuna ile mashindano ya Elite Juniors ya miaka chini ya 14. Timu yao ilifika hatua ya fainali ikatolewa na England. Sijui unanifahamu, ikapoteza dhidi ya England kwa mikwaju ya penalty. Ukitazama series ya uzalishaji wa vipaji vyao, mwaka jana nilikuwa nafuatilia data moja kwenye mji wa Cadiz, Spain, wana wachezaji 68, mji wa Cadiz peke yake.
Sawa.
Ukija Ufaransa wana wachezaji zaidi ya 48 ambao wapo kwenye database. Ukija nchini Uholanzi ndo wapo wengi kuliko nchi yoyote.
Uholanzi ndo kama nyumbani.
Alafu ukija pale Mohamed wa sita, kila mwaka wana uhakika wa kuingiza wachezaji saba wanaingia kwenye ligi kuu nchini Morocco wapya kabisa.
Sawa sawa.
Kuna timu zinaweza zikabaki na wachezaji wao.
Ukimaanisha
Yani kwenye issue ya kusajili, yani kwa hali ilivyo ile kuachaacha wachezaji wengi, yani kama kuna wachezaji walikuwa wanataka kuwaacha, kuna wataanza kujiuliza mara mbili kutokana na ufinyu wa muda.
waweza wakajiuliza mara mbili mbili.
Okay.
Sasa pia nawaona Simba Sports Club wao wana advantage kwa sababu timu yao sasa hivi imetengenezwa au imekuwa bora kutokana na usajili waliofanya Januari, dirisha dogo.
Dirisha dogo.
Kwa hiyo wana kazi ndogo tu ya kuongezea wachezaji wachache. Yaani Simba ile kamati yao ya usajili au wale watu wanaohusika na usajili sasa hivi wanaangalia maeneo machache ya kuongeza wachezaji, tofauti na baadhi ya timu ambazo itabidi iache wachezaji 10. Kwa mfano kama Mbeya City. Yaani Mbeya City leo hii wanatakiwa kufanya usajili, wanabadilisha wachezaji wengi sana kutokana na quality ya wachezaji wao na namna ambavyo wamefanikiwa kubaki kwenye ligi. Lakini Azam FC pia sajili zao nyingi msimu huu hazijaweki. Sawa? Kwa hiyo wana kazi kubwa pia ya kufanya maboresho kwenye squad yao. Lazima tu wataingia sokoni kutafuta wachezaji walio wengi. Lakini ukiangalia kwa upande wa klabu ya Simba, wao squad yao kwanza wachezaji wengi ni wapi ambao bado wana mikataba. Sawa, kina Libasse Gueye, Anicet Oura, lakini ukiangalia Rushine Derek ameshaongezwa mkataba, Olivier Toure ameingia katikati ya msimu. Wako wana timu fulani ambayo inafanya vizuri alafu imeingia hivi karibuni. Kwa hiyo wachezaji wao wana mikataba. Kama wanafanya maboresho, maana wanakwenda hawatokuwa na pressure kwanza kwenye usajili, lakini pia hawasajili wachezaji wengi. Kwa hiyo ni timu ambayo kama ilikuwa tayari inaanza kujipata, alafu ina muda mfupi wa kuongezea watu na kuendelea pale ambapo wameishia. Ila timu nyingi zinaweza zikajikuta zinabaki na wachezaji wake wale wale, kwa sababu tu sasa hivi ukiingia sokoni kwanza kuna pressure yenyewe ya usajili, kuna ushindani sasa hivi. Kwa hiyo kuna namna, kuna timu nyingi zitaathirika. Ila Simba wao ndo naona at least pressure kwao haitokuwa kubwa sana ukilinganisha na klabu nyingine.